Naitwa Mevin, ni business manager wa DJ7. Issue yetu ya leo ni album launch ya Let Love Lead ambayo nitampa DJ7 nafasi aweze kutuambia zaidi. Karibu.
Bwana, mambo vipi? Tuko poa eh? Karibuni sana. Kama alivyosema Mevin ambaye ni business manager wangu, nimewaita hapa kuzungumza na nyinyi mawili matatu. Lakini lengo kubwa hasa ni album. Natoa album tarehe 28 ambayo kwa maana ya siku ya kesho tarehe 28 April. Album yangu inaitwa Let Love Lead. Ina nyimbo 14. Nyimbo ya kwanza ambayo tayari imetoka inaitwa Say Yes, ambaye nimemshirikisha Harmonize humo ndani, tayari imetoka. Nimeshirikisha wasanii tofauti tofauti, lakini hiyo ndio kama key song ya album ambayo tayari imetoka. Nimefanya na wasanii tofauti kutoka Tanzania, Kenya, Uganda, Nigeria na South Africa. Kwa hapa Tanzania nimemshirikisha Harmonize, Ibra, kuna Fina, kuna Dayo, Lord Music, Mr. Blue, Country Wiz. Yes, hao ndio nimeshirikisha kwa Tanzania. Uganda tuna Spice Diana, tuna Jovio kutoka Kenya, tuna Bruce Melodie kutoka Rwanda, kwa maana hiyo hapo inakuwa imekamilisha East Africa. And then tuna Singer kutoka Nigeria, tuna Skales kutoka Nigeria, tuna J Wills kutoka Nigeria, tuna Sot Young S kutoka Nigeria pia. Tuna Maudielka kutoka Ufaransa na Leon Lee kutoka South Africa. Yes, hao ndio wasanii ambao wapo kwenye albamu yangu ambayo ina ngoma 14 inaitwa Let Love Lead. Kuanzia usiku wa leo saa 6 usiku itaanza kupatikana kwenye digital platforms zote. Nadhani hilo ndio kubwa zaidi ambayo nimeleta hapa. Album itaanza kupatikana kwenye digital platforms zote, so kuanzia muda si mrefu tutashare tracklist pamoja na cover, na ikifika saa 6 unaweza ukastream nyimbo popote pale ulipo duniani. Yeah, we good to go. DJ7 Worldwide, Let Love Lead album ambayo ni album yangu ya tatu. Ni hayo tu. Bouncer, kuna manager, kuna nini, umeelewa? Wale watu, ile ni timu ya kutengeneza, kufanya kazi za Harmonize, sio kazi za Konde Gang, kazi za Harmonize. Hata Ibra anampiga picha wake, ana DJ wake, ana manager wake. Kwa hiyo hata Seven ana watu wake ambao wanafanya kazi za Seven. Yaani hatuwezi kuchanganya watu ambao wanafanya vitu vya Harmonize ndio waende kufanya vitu vya Seven. Mimi naweza nikawaomba msaada miwili mitatu huku nyuma, lakini hawezi. Hii ni face of Harmonize. Yaani ukimwona mnyama sehemu unajua kwamba Harmonize yuko hapo. Ukimwona Mchopo unajua kwamba mnyama yuko hapo. Konde yuko hapo. Lakini ukimwona Seven naye ana watu wake kama ambavyo unaona na business manager wangu ambaye anafanya kazi zangu.
Kwa hiyo kwa maana hiyo watu wako wanatoka nje ya Konde Gang.
Anaweza kawa ndani ya Konde Gang, anaweza kawa nje ya Konde Gang, as long as mimi na yeye tuna bond na tunaweza tukafanya kazi.
Unaweza kutambulisha kulia kwako nani?
Kwa sababu hawezi ku Yes, juu kama watu wote ni bosi wenu ni mmoja, utawezaje kumwajibisha kwenye kazi zako? Ni ngumu sana pia. Kwa hiyo lazima mimi niwe watu wangu ambao naweza nikawa control na tukaenda kwenye speed ambayo mimi naona ni sawa.
Tambulisha basi. Baadaye.
Utambulisho kidogo Seven. Huyo ni meneja wako?
Huyu ni manager wangu, huyu ni mwakilishi wa Regency Hotel hapa. Yes, yeah, kwa sababu hapa ndo tupo na yes.
Sawa. Mimi nina swali moja, Seven. Wakati Harmonize anaposti wimbo ambao umeshirikiana naye, niliona alikuwa anamgusia mwanadada Poshi. Na ni mtu ambaye ukitazama mnahusishwa husishwa, japo yeye Poshi haoneshi direct kama ana uhusiano na wewe. Imekaaje? Ni mtu ambaye ndo Harmonize anajaribu kukutengenezea mazingira umpate, ama ni tayari umempata, ama uliwahi kupita, ama imekaaje?
Na kuongezea hapo, kuna siku ulivaa t-shirt ambayo ina picha ya Poshi.
Kimeumana.
Mm.
Kimeumana, kimeumana. Poshi mimi ni rafiki yangu. Ni rafiki yangu, tumekuwa tukisapotiana. Kama mnadhani mliwahi kuona tumefanya event kubwa sana ya Chipati pia. Amekuwa ni mtu ambaye ni mshikaji wangu sana. So ni hivyo, unajua Bongo wakikuona una roll na mtoto mzuri wanajumlisha kwamba kwa namna yoyote ni mpenzi wako. Lakini mimi ni mshikaji wangu na tunapiga sana story, tunataniana. So hata Konde Boy kuhusisha ilikuwa ni katika hali ya utani, kwa maana ndio mtoto wa kike ambaye ananiona mimi na roho naye sana, lakini hatuna mahusiano yoyote na ni mshikaji wangu kama ambavyo niliwahi kuwa na washikaji zangu huko wengine. Yeah.